Msanii kutokea Kenya Otile Brown ameonyesha wazi kukubali uwezo wa Ibraah. Huyu ni msanii kutokea katika record la Konde Gang, Ibraah ambaye tunaona ni mkali wa nyimbo ya Tubariki. Sasa inasemekana kwamba Otile Brown amesema kwamba katika wasanii ambao kiukweli na wa respect sana na anajua ni wasanii ambao wanafanya vizuri katika career yao ya muziki ni Ibraah. Yaani katika wasanii ambao wanafanya vizuri na katika career yao ya muziki ametaja jina la Ibraah na anatamani siku moja aweze kufanya kazi na msanii kutokea pale katika record label ya Konde Gang. Ni kwa sababu ya uwezo ambao ameuona Otile Brown, lakini pia amefanya hivyo kuhakikisha kabisa kwamba anafanya kazi na Ibraah kwa sababu anaona ana kipaji kikubwa sana, kwa sababu tunajua hawa wote wanaimba mziki wa aina moja unaoelekeana. Kwa hiyo yeye mwenyewe amesema kwamba anatamani sana kufanya kazi na Ibraah kutokea Tanzania kwa sababu anaona ni msanii mwenye kipaji kikubwa, lakini pia ana imani akifanya naye kazi basi ngoma hii inaweza ikafanya vizuri. Sasa pia tunaona kwa upande wa Ibraah ameweza kukubaliana na hilo na inasemekana kwamba amefurahishwa na msanii mwenzake kutokea Kenya Otile Brown kusema kwamba ana sapoti lakini pia kuweza kufurahishwa na kauli ile. Maanake ni kwamba wawili hawa wakiweza kufanya kazi kwa pamoja basi na kufahamisha tu ni kwamba itakuwa ni ngoma moja kali sana. Kumbuka Otile Brown hapa Tanzania alishafanya kazi na wasanii kadhaa, au sio? Otile ambapo ameweza kufanya kazi na Alikiba kama unavyojua ameweza kufanya kazi na Mfalme Alikiba, lakini ukiachana na Mfalme Alikiba, Otile amefanya kazi na wasanii wengine tu ambao wanafanya vizuri katika muziki wa Tanzania. Kwa Otile Brown kwa namna moja ama nyingine anatamani aje afanye kazi na Ibraah, na hii itakuwa ni ngoma mpya, na kama unavyojua sasa hivi kuna ngoma mpya inaenda kwa jina la Afrika, lakini pia kuna Ni Wewe, ni ngoma ambazo zinafanya vizuri sana kwa msanii Otile Brown. Lakini kwa upande wa Ibraah ambapo ukifuatilia katika akaunti yake YouTube tunaona ngoma zake zinazofanya vizuri, ambapo tunaona ngoma ambayo iko vizuri ni ngoma ya Nipo Single ambayo amemshirikisha Dayo, lakini pia kuna ngoma yake pamoja na Billnass na Whozu Tubariki ambayo ina views milioni 1, lakini pia bila kusahau kafanya kazi na Harmonize, au sio? Kafanya kazi na Harmonize ngoma ambayo inaitwa Dharau, ngoma ambayo ina viewers milioni 10 ndani ya miezi 6. Kwa hiyo naona ni msanii ambaye kiukweli anafanya vizuri na ndio ngoma ambayo inaongoza kwa viewers katika upande wa Ibraah, yani ngoma inaongoza kwa kuwa kutazamwa na watu wengi ni hii ya Dharau, inafuata na Nitachelewa. Kwa hiyo nadhani huyu kijana akikutana na Otile basi mambo yatakuwa ni burudani. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.